Oh, God bless you, God bless you. Leo nitafundisha mabinti wanaopenda kuolewa. Mabinti wengi wanakuwa na dreams za kuolewa na wanaume matajiri, wanaume wenye fedha, wanaume wenye mvuto, wanaume wanaonukia vizuri, maridadi sana. Sasa leo nitafundisha mabinti zaidi. Mabinti, tegeni sikio. Yaani kama ulikuwa umeishiwa bando, ongeza bando uweze kuangalia video hii mpaka mwisho. Usije ukafanya makosa ya kuolewa na mwanaume mwenye tabia hizi kuu tano. Kuna tabia kuu tano. Utakuta mwanaume mwingine ana hizi tabia zote tano. Usije ukafanya makosa ya kuolewa na mtu mwenye tabia hizi kuu tano. Kwa wanaume na wanawake ambao wanaishi chini ya misingi ya kiimani za dini, wanapaswa kukua katika maadili. Lakini watu wengi leo wamejikuta ndoa zinavunjika kwa sababu walipuuza masomo kama haya. Walipuuza tabia hizi. Walihisi tabia hizi ni tabia za muda, wakiingia kwenye ndoa zitaisha. Kumbe walivyoingia kwenye ndoa, tabia hizi ndo zikazidi kukomaa na kutengeneza mizizi ya chuma ambayo ilishindwa kukatika, na wakajikuta familia imeshaanza kuwa kubwa, inatokea mpasuko wa ajabu na wakashindwa kuziba ufa, wakajikuta nyumba inaanguka. Leo ndakufundisha tabia kuu tano za mwanaume ambaye haupaswi kuolewa naye. Usikubali binti yangu. Watu wao, mtumishi wa Mungu, mbona umekuwa mkali? Ndio, kwenye hili swala lazima niwe mkali, kwa sababu mabinti zangu ninawapenda sana na natamani watu ambao wananifuatilia zaidi wawe na maisha bora na maisha mazuri. Tabia ya kwanza mwanaume ambaye hutaki kuolewa naye ni mlevi kupitiliza, mlevi kupita kiasi. My friend, usiruhusu kuolewa na mwanaume ambaye eti marafiki zake wanamletaga nyumbani amezimia. Bwana kanywa mpaka kazimia bwana. My friend, usije ukafanya kosa la kuolewa na mwanaume mlevi ambaye analaga kwenye mitaa. Utajuta. Yaani kipindi cha uchumba tu mtu analewa mpaka analala kwenye mitaro. Usijidanganye binti yangu eti ukiolewa naye atabadilika sijui hivi na hivi. Hatobadilika huyo. Atazidi kukudhalilisha kwa ndugu zako, marafiki zako na jamii nzima. Reputation yako uliyojenga kwa miaka mingi inaweza ikavunjika kwa dakika tatu tu. Tabia ya pili, mwenye hasira za haraka na vurugu. Usikubali kuolewa na mtu ambaye hawezi kucontrol temper yake. Kosa dogo tu anaanza kutoa siri za ndani zote, anaanza kukuwasha makofi, anakudhalilisha mbele za watu, anakushikia kisu. Kama kwenye uchumba tu eti anakushikia kisu, usikubali kuolewa na mtu wa hivyo. Ukijiona upo kwenye uchumba alafu anakushikia kisu, my friend, usikubali kuolewa na mtu wa hivyo. Leo anakushikia kisu kwenye uchumba, kesho atakupiga bastola kwenye ndoa. Mtu ambaye anapata confidence ya kumshikia mchumba wake kisu, hujamuoa, hujalipia mahari, anashika kisu kwenye ndoa. Tabia ya tatu, mvivu na asiyejua majukumu yake. My friend, usikubali kuolewa na mwanaume mvivu. Mwanaume ambaye hafanyi majukumu yake, hajui tabia yake, yeye ni mvivu, anashinda vijiweni, hapendi kujichanganya na wenzake kwenye majukumu ya kazi, achana naye. Mwenye tamaa na wanawake wengine. Mmeshakubaliana, mmetambulishana kanisani, mmetambulishana kwa wazazi, bado haachi mahusiano na wanawake wengine. Upo kijana tu bado anatamani wanawake wengine. Je, ukianza kuzeeka itakuwaje? Usiruhusu kufanya kosa la hivyo binti yangu. Lakini tabia ya tano ambayo hupaswi kuivumilia kabisa, mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. My friend, binti yangu, usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. Ni kitu cha hatari sana hichi. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo cha maarifa. Mtu ambaye hamchi Bwana anakuwa hana maadili. Maadili yamejificha ndani ya maarifa. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Naitwa Rev Yaziel, ni mtumishi wa Mungu na ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza miongoni mwa wadau wetu ambao wanapata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Mungu.